Moja One City Barber Shop Spa ni barber shop mpya kubwa na ya kisasa jijini Mbeya, ya kike na ya kiume, yenye full kiyoyozi na kutoa huduma za mitindo yote ya kunyoa nywele, scrubbing, massage, hair dry, color na weaves. Pia tunatoa huduma za kupamba maharusi, kufanya makeup, kupaka rangi kucha, pedicure na manicure na kusuka nywele aina zote. Vifaa vyake ni bora na vya kisasa. Bei zetu ni nafuu kwa watu wa aina zote. Tupo Iyunga jijini Mbeya, barabara ya Lumbila uelekeo magharibi, kupitia station ya Tazara, barabara kuu ya Tanzania Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie nambari za simu 0752668002 au kwa barua pepe 11lodge20@gmail.com. Pia tunapatikana kwenye mtandao wa Instagram, Facebook na Twitter 11_lodge. Karibu Moja One City Barber Shop Spa kwa huduma bora na za kisasa.
Jamani, usafiri basi wadogo. Yule alianguka chini.
Baba, watu wamekufa.
Kapigwa risasi na nani?
Sijui. Anatumia chombo chake vibaya jamani.
Anaenda wapi huyo? Kaa kwa chini. Inua, kaa, inua mguu hivi. Haya. Kaa hivi. Haya.
Mimi nakuuliza swali moja. Kwa nini unakusema
Subiri. Lota weke kichwa chini nakwambia.
Anataka kuchukua hela.
Mimi ni vijana hawa. Jambazi. Huyu ni jambazi.
Msipige, msipige. Wewe hapana basi sasa. Anataka kuua mtu yeye afanyiwe nini?
Anataka kuua mtu, amepiga risasi, amepiga mtu risasi.
Yeye anataka kuua mtu yeye afanyiwe nini? Sina
Nani hapa mtu amepiga risasi. Lakini kwa haraka haraka wanaodai kwamba alitaka atoe ile gari kinguvu, wakati wao wanazuia asitoe, ndio akapata hasira akapiga risasi.
Yule aliyopigwa risasi ni nani?
Aliyepiga risasi na maana ni mfanyakazi wa TARURA.
Kwa maelezo tulivyosikia, tunafika hapa natokea mtu gari yake ilikuwa imekamatwa, sijui kutokana na ushuru. Sasa yeye alikuwa anataka lazimisha gari kutoke nguvu. Katika majibishano na mtu hapa ambaye anatakiwa ruhusu kutoa gari, sana sijui yeye akaamua kuchukua jukumu la kuchukua risasi na kumpiga yule.
Jua bwana, ndo tunaangalia angalia sasa. Maana inaonekana kama watu walikuwa wamepishana Kiswahili. Sasa kwenye kupishana Kiswahili mtu anaweza kutumia silaha yoyote, sasa ndo imekuwa kubwa zaidi.
Bwana chuma yake Ni hasira za karibu
Maana unaweza kusema umempiga mende na risasi wakati itakiwa mpige na ndala tu afe.
Ana hasira za karibu.
Yupi sasa mwenye hasira za karibu?
Ndio mshikaji ana hasira za karibu.
Ilikuweje kwani tukio lenyewe lilikuwa?
Katoa tu bastola kampiga mshikaji.
Kwa hiyo
Sababu hatujajua muhimu. Sababu maalum hatujajua.
Yeye anajua.
Mama. Sielewi Mungu Baba. Mungu wangu.
Naomba niletee maji dada. Naomba niletee maji. Yule mchukweni aende polisi.
Ni nani yake huyo?
Eneo la polisi wasije wakamfanyia vibaya watu.
Ni nani hapa? Aliyepigwa ni nani?
Aliyepiga
Huwa anafanya kazi hapa. Anafanya kazi hapa. Na huyo alompiga risasi ni nani? Au mteja wake?
Mwenye gari. Tulia sister.
Amekuja kupaki tu hapa.
Tulia sister.
Nachanganyikiwa mwenzenu, sielewi. Sielewi jamani. Sielewi. Mungu Baba jamani we.
Nyamaza, nyamaza sister. Tuliza tena.
Kwa majina naitwa Zainabu Mkuya, ni meneja wa kampuni ya Riki Plani. Kampuni ya Riki tunakusanya ushuru wa maegesho jiji la Mbeya pamoja na kudhibiti matumizi ya barabara kama wrong parking. Leo majira ya asubuhi mida ya saa 4 vijana wakiwa patrol kwa ajili ya ukaguzi wa madeni kwa maana ya madeni wanaodaiwa kwenye vyombo vya moto, Mata kaka mmoja ambaye alikuwa anadaiwa shilingi 7,000 baada ya kumkagua, kwa maelezo niliyopewa kwamba walimwelekeza aje ofisini. Kweli akafika ofisini. Alipofika ofisini akawa anataka kutoa gari yake bila kulipa. Ndipo vijana wakamwambia hapana, huwezi kutoa gari, unatakiwa ulipie kwanza. Mimi nikiwa ofisini, wao wakiwa getini, nilikuwa naona, nikaona yule mwenye gari akashuka kwenye gari akatoa bastola. Alipotoa bastola, wakati natoka nje nikasikia mlio wa risasi. Ndipo nikagundua moja kati ya wafanyakazi anaitwa William Mgaya amepigwa bastola. Ndio tukio lililotokea.
Kwa majina naitwa Almasi Omari Shabani. Natokea Liki Plani, ni wakala wa halmashauri ya jiji. Tunashughulika na ukusanyaji wa madeni ya maegesho na pamoja na kukamata makosa ya wrong parking na wrong way. Sasa mnamo majira ya saa 4 kama na dakika zake hivi, kuna gari ilikuwa imepaki maeneo ya Mwanjelwa, stendi ya Mwanjelwa pale, ni Hilux ile, Toyota Hilux Bombardier yenye namba za usajili T 772 DVY. Kwa hiyo baada ya kuiona gari imepaki, nikaenda kuweza kukagua kwa kuangalia kwa kutumia mfumo kwenye simu. Kwa wakati naikagua nikakuta gari inadaiwa shilingi 7,000, inadaiwa shilingi 7,500. Baada ya hapo nikamwambia mzee ambaye nilikuwa naye, nilikuwa nafanya naye kazi kwamba gari inadaiwa, ambaye ni William Mgaya Karani. Basi mzee ndipo alipoenda kwa dereva na kuanza kumgongea mlango, dirisha. Dereva akashusha kioo cha gari, lakini alikuwa anaongea na simu. Baada mzee akamwambia, kumbe unaongea na simu, basi maliza kuongea na simu kwanza, kisha mimi na mazungumzo na wewe. Baada hapo dereva akapandisha kweli kioo tena akaongea na simu, kumaliza akarusha kioo. Na mzee akamwambia bwana, kwanza akajitambulisha mzee kwamba yeye ni nani na anatokea wapi na anafanya kazi gani. Baada ya hapo akaniita, bwana kijana, hebu njoo muonyeshe madeni yake. Nikamwonyesha madeni yake kwa kupitia njia ya simu. Akadai kwamba anataka kuona location kwamba alipaki wapi na ni sehemu gani. Lakini kwa mfumo niliokuwa nao mimi wa simu yangu hauonyeshi location zile kwamba ni sehemu gani, lakini unaonyesha tarehe. Nikamwambia kama unahitaji kujua kwamba uliegesha ni wapi, inabidi twende ofisini tuutolee receipt ile control ile karatasi ambayo control number kwenye mashine ndio itakuonyesha kwamba wewe uliegesha wapi na ni sehemu gani. Basi dereva akakubali, mzee akaingia kwenye gari, tukaja naye mpaka ofisini. Kufika ofisini, dereva akatoa control number ile ya madeni ambayo anadaiwa, akaonyeshwa location zote ambazo amepaki wakati anaskaniwa. Baada ya kuonyeshwa, dereva akapaka karatasi ambayo madeni yako ni haya hapa. Basi dereva kulipa akawa anagoma kulipa, hataki kulipa, maana naona kaingia kwenye gari. Umeona, kuingia kwenye gari, akawasha gari, akawa anairudisha reverse. Lakini mimi nilikuwa niko maeneo ya getini, nikaona jamaa anarudisha gari kwa nguvu. Kuna shida gani? Nikaona labda inawezekana amegoma kulipa, ikabidi nirudishe geti. Nifunge geti. Wakati nafunga geti tu, amesogea, amesimamisha gari, akafungua mlango wa gari, akatoa, akachomoa bastola. Akaanza kunionyeshea, kwa nini unanifungia geti? Kwa nini unanifungia geti? Nikamwambia, kwa mimi kukufungia geti ndio uweze kunitolea mimi bastola? Akamwambia ndio, kwa nini unanifungia geti? Unanifungia geti mimi? Wewe unajua mimi nani? Sasa wakati na mmoja kama wakati na mmoja na mimi nikaona kama amepanic, nikamwambia basi kama umepanic na umetoa bastola unataka kunipiga, umeona ni sahihi kunipiga, sawa nifyatulie. Naona namfuata mbele nifyatulie basi. Lakini wakati huo mzee wangu yuko nyuma yangu. Sasa wakati mimi nimesimama, yule jamaa anatoa bastola anakuja, sasa mimi nikajua kwamba yuko anafanya masiara. Sasa wakati nakimbilia kufunga geti, kiatu changu cha mguu kilivuka, yani nikakanyaga kisigino ikatoka kiatu. Kwa hiyo sasa alipokuwa anakuja mimi nikajua labda ni masiara. Kwa hiyo nikawa nimeinama, nivae kiatu vizuri ili niweze kuzungumza naye. Kumbe nainama tu jamaa ndo amewasha bastola, amewasha kweli bunduki. Kumbe nainama tu ndo akaiwasha. Sasa mimi kanikosa sana, nimeinama, ikampiga mzee wangu ambaye alikuwa ndio yuko nyuma. Ikampiga maeneo ya kwenye hapa kifuani, maeneo kwenye nani, kwenye bega hapa kwa chini yake kwenye ziwa hapa. Ndio ikampiga.
Kwa hiyo ilikulenga wewe, ilikuwa lengo lako.
Alikuwa analenga mimi. Sasa baada ya kuona amefatua kweli, lakini mimi sikuona maumivu yoyote. Baada ya kuona amefatua kweli, alafu kwa tena alaikoki tena kwa mara ya pili, ndio mimi nikamwahi kumvamia, nikamdukana nimemvamia, nilipomvamia nimedondoka naye chini. Sasa sikujua kama tayari ameshampiga mtu huko, kumbe tayari ameshampiga mzee wangu ambaye alikuwa yuko nyuma, alikuwa anambia bwana, hapana, dereva unaofanya sio vizuri kumtolea mtu silaha.
Jina naitwa Paulo Magazi, Mimi pia ni staff wa Riki Planning ambao ni mawakala wa ukusanyaji wa ushuru wa maegesho. Kwa sasa hivi tulikuwa tunaripoti halmashauri ya jiji pale, before tulikuwa tuko TARURA. Fika hapa ofisini nakutana na watu wengi wamejaa mpaka huko. Wengine ambao wanatufahamu wakaanza kuniambia, bwana mzee wako amepigwa risasi bwana. Jamaa yule pale amempiga risasi na bunduki ile pale. Sasa jinsi mazingira yalivyo, watu raia wenye hasira kali wanamshambulia yule mtu aliyepiga risasi, halafu ile bunduki iko chini. Mimi nikaona mazingira ambayo sio salama zaidi ni ile silaha. Nilichokumbuka mimi ni kuchukua kitambaa kwenye pikipiki, kufunika ile silaha na kuichukua kukimbia nao kituo cha polisi, ikiwemo kwenda kutoa taarifa, jamani, ofisini kwetu sisi kuna shambulio limetokea, kuna mtu amepigwa risasi, silaha hii hapa. Nikakimbia nayo mpaka pale. Kufika pale nilikuwa na mfanyakazi mwenzangu anaitwa Paulo Mtawa. Kufika pale tukamkuta afande pale counter pale, akatuambia mmefanya vizuri kusalimisha ile silaha kuleta hapa. Akapiga simu kwa mkuu wake wa kituo, afande, silaha iko hapa, wameshaikimbiza vijana, wameileta hapa, huyo mtu yuko pale, wananchi wenye hasira kali bado wanaendelea kumshambulia, basi ngoja tumuwai. Si tukawa tumetoka pale tukarudi tena huku kwenye eneo la tukio. Fika pale kuta kweli wananchi ni wengi walikuwa wanamshambulia yule jamaa, tukaanza kusaidiana sasa kuwazuia wasimshambulie ili polisi wafike. Bahati nzuri na polisi nao wakafika, wakawa wameondoka naye. Sasa wakati niko Central pale polisi kwa ajili ya kutoa yale maelezo jinsi ilivyokuwa kwa kipande ambacho nimeshiriki, ndo wananipigia simu, bwana, bahati mbaya na mzee naye alopigwa risasi amefariki.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja anaitwa Ezekiel Emmanuel Ruhesha mwenye umri wa miaka 31. Huyu ni mdali, ni mchimbaji na mnunuzi wa madini, mkazi wa Matundasi, wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya. Anashikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya wakala wa maegesho ya magari anayeitwa William Mgaya mwenye umri wa miaka 58. Huyu ni Mkurya, ni mkazi wa eneo linaloitwa Mama John jijini Mbeya. Ni kwamba mnamo tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2022 majira ya saa 4:30 za asubuhi huko maeneo ya Mafiati kwenye ofisi za TARURA katika jengo la Tafisa lililopo kata ya Ruanda tarafa ya Sisimba jijini Mbeya, William Mgaya akiwa na mwenzake anayeitwa Almasi Omari Shabani mwenye umri wa miaka 32, wote ni mawakala wa maegesho ya magari katika halmashauri ya jiji la Mbeya, wakiwa katika kazi yao ya kukusanya ushuru unaotokana na maegesho ya vyombo vya moto, walikamata gari la Ezekia Emmanuel Ruesha, na baada ya kuskani namba za gari hilo ambalo ni T 772 DVY aina ya Toyota Hilux, waligundua kuwa gari hilo linadaiwa kiasi cha deni la shilingi 7,500. Mtuhumiwa baada ya kutajiwa deni hilo aliomba kwenda kuhakiki, na ndipo waliondoka wote kwa pamoja hadi kwenye ofisi za TARURA kwa ajili ya kuangalia kwenye mfumo ili kupata taarifa sahihi za gari hilo kama kweli linadaiwa. Na baada ya kuonyeshwa taarifa kupitia mfumo uliopo katika ofisi hiyo ya TARURA, mtuhumiwa aliridhika na kuahidi kulipa deni hilo. Lakini huyu wakala ambaye anaitwa William Mgaya alimtaka kulipa deni hilo papo hapo, kwa sababu deni hili limekuwa ni la muda mrefu, na ndipo yalipotokea majibizano kati yake yeye huyu William Mgaya pamoja na mtuhumiwa Ezekia Emmanuel Ruesha, majibizano ambayo yalikuwa si rafiki na hatimaye yalipelekea mtuhumiwa kutoa pisto yake na kufyatua risasi moja uelekeo alipokuwa William Mgaya na kumpiga sehemu ya kifuani upande wa kulia na kusababisha kifo chake muda mfupi baada ya kufikishwa katika hospitali ya rufaa ya Mbeya kwa matibabu. Mtuhumiwa pamoja na silaha aina pisto anashikiliwa katika kituo cha polisi. Mahojiano dhidi yake yanaendelea, lakini baada ya hapo na baada ya kukamilisha upelelezi basi atafikishwa mahakamani mara moja. Nitoe wito kwa Wamiliki wa silaha ni kwamba wale wote wanaomiliki silaha za moto wanatakiwa kuzingatia sheria za au masharti ya umilikishwaji wa silaha hizi kama walivyoomba na kama ambavyo zinatakiwa kutumika, na sio kuzitumia tofauti na masharti yalivyoelekeza ya umilikaji wa silaha. Vile vile wananchi ambao wanamiliki silaha wasitumie silaha hizi kujichukulia sheria mkononi kama alivyofanya mtuhumiwa huyo. Kama kuna tatizo lolote, na shauri hatua zichukuliwe kwa kupelekwa kwenye vyombo ambavyo vinahusika, kituo cha polisi au kwa kiongozi yoyote, ili sheria na taratibu zilizopo ziweze kuchukuliwa kwa kufuata miongozo iliyopo badala ya kujichukulia sheria mkononi kama hivi alivyofanya.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Kwa jina naitwa Mwalimu Mwampelwa, mwalimu wa Tukuyu Sekondari, na kunywa maji ya Tukuyu.